Hello, the Lucky Mum family. This is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out through my WhatsApp number. You can go to my profile here on TikTok, the Lucky Mum Debra Nyanchoka. You press the word phone, it will bring you to my WhatsApp. So I'm reading this question. This is one way I interact with my fans and it makes me feel good. This is one of my fans anasema, "Hi, ni poa kuambia Waiguru aambie Waititu aache kuniita mbele ya bro zake kuniambia ni help. Na saa hizo tuko na Waiguru kitchen yao. Is that good?" Okay, this is a good question. Before I tell you whether is yes or no, nataka kukuambia wewe ni mfanyikazi wa ndani. Wewe ni mfanyikazi wa ile nyumba. Wakati ulienda kufanya kazi, ulienda kufanyia kazi kama contract yako imeandikwa ulienda kufanyia watu 10, maybe watoto 8, ninaongelelea kama contract yangu. Watoto 8, mama na baba. Kwa hivyo unafaa kufanya kazi kwa mama, baba na watoto. Kwa sababu mzee kukwambia ukuje umsaidie mbele ya mabro zake, sioni kama kuna ubaya. Ana nia mbaya. Unajua hao watu saa zingine wanaishi na mabibi zao na bibi zao hawaelewani, wewe huwezi jua. Saa zingine wanaishi different rooms, maybe watoto wamewaweka pamoja. Hao watu wanakuwa na huwa wako na beefs zao wao wenyewe kwa wenyewe. So saa zingine they try their best. Wanajaribu sana wafanyikazi wasiwaone, wasiweze kuundua yale maisha wanaishi. Ukiona Waiguru wengi huwa wanatetesha wafanyikazi wao. Maybe mtu anakosana na bwana yake anakuja na kumwagia hasira yote, unnecessary anger, mpaka unashindwa. So kuna vile wana avoid, huwa wanajaribu ku avoid sana usijue hawapatani. Kuna watu tukiongea saizi huwa wanapikia Waititu breakfast na mama hajawahi amka apikie Waititu breakfast, na tunajua wanawake wa Kiarabu wengi huwa wanapikia mabwana zao breakfast. Lakini kuna wenye hawapiki kabisa kwa sababu maybe bwana yake alisema atamuua, akaamua tu maid amfanyie. So kama anakuita kwa watu wengi, sioni kama kuna shida, unaweza kuambia bibi yake staki aniite, mkataze. Unajua tena hao wanawake wengi hawaelewi Kizungu. Sijui utaweka hiyo maneno aje ama sijui kama umeshika Kiarabu. Na ukianza kumwambia kuhusu bwana yake, hakuna kitu kibaya, ni kama umekanyaga kidonda. Unless ye mwenyewe akukataza kwambie baba akikuita kwa mandugu zake usiende, nitaenda. Saa zingine huyu bibi haelewani nao mandugu zake na hataki kukaribia penye wako. Unajua kuna reasons mingi sana. Sioni kama hiyo ni kitu mzito sana inaweza kukuzuia wewe kufanya kazi pale. Kwa sababu ni public, mandugu zake wako hapo, hakuna kitu atakufanyia, bibi yake ako hapo, hakuna kitu utafanyiwa. Akikuita kutoka kitchen ameshajua ni bwana yake amekuita karibu na mabro zake. So there is nothing that will happen to you. Change mindset. Change mindset, usikuwe na negativity. Kuna Waarabu wengine hata hawana hiyo kwa kichwa yao. Wanajua tu mfanyikazi wangu, I paid for my maid akuja nifanyie kazi. Hana kitu yote ndani yake. So kama bibi yake ni mtu anamdisappoint kwa mabrothers wake, anaweza amua kukuambia kuja ufanye hii, chukua hii carpet, chukua hizi vikombe, na bibi yake yako hapo. So don't expect bibi yake aitwe akafanye kazi kwa mandugu zake and yet we uko hapo. Utakuwa unafanya nini? Ukivaa tag ya Team Strong, you endure kila kitu. So ukiona umeitwa kwa mandugu zake, upeane matunda, urudishe vikombe, hiyo isikuumize roho. That is part of your work. Watu wa change mindset. Kitu naweza kuwaambia yenye unaweza sema ati na tena hata unatafuta unatumia wisdom ku keep Waititu away from you. Ni kuna wale Waititu wenye wanaenda kwa room za wasichana, anakugongia mlango usiku, ama kama mlango yako haina lock unampata ameshaingia uchi.
Vitu kama hizo, na si ati unaambia bibi yake, unatumia wisdom wa kutafuta usaidizi kutoka kwa agent wako. So hizi vitu zingine za kawaida ati oh, huyu Waiguru Waititu amesema niletee kitu kwa wageni, hiyo sio kitu inafaa kukuhangaisha. Sijui umekaa kwa muda gani? Unauliza, inaonekana we ni mgeni, lakini wewe ni mfanyikazi wa kila mtu kwa hiyo nyumba ambaye ametajwa kwa hiyo contract. So kuna maybe mtu mwingine, I am very sure umeulizia 1000 plus people wenye huwa kuna hiyo changamoto, wanashangaa mbona sasa huyu ananiita na bibi yake yako. Hao wamama na mabwana zao hawapendani. Hawapendani na wanaishi kwa vita. You need to understand from today. That is why walitafuta maid, maybe atakuwa kama msaidizi wao. Awe anawatreat equally. Uwe unashughulikia watoto, unashughulikia mama, unashughulikia baba kikazi, lakini si kimwili. Sijui kama tumepatana sister, lakini ukiona unaitwa we enda. Mpaka yeye huyo madam mwenyewe akukataza kwambie mzee wangu akikuita usiende. Haya, akikuita usiende, next time akikuita kama madam alikukataza unamwambia madam alinikataza. Hivyo tu, ama unajifanya busy. So kama bibi yako hajakukataza kuna sababu. Hakuna kitu kibaya itakufanyikia. Hiyo that is part of your work, love your work. Ukiambiwa Jadong akikwambia fanya hii, fanya hii, we fanya ukiwa na mindset kuwa mimi ni mfanyikazi wa kila mtu kwa hii nyumba, kwa kufanya kazi ya kawaida wala sio kazi ya kimwili. Hivyo tu. Ukiwa na hiyo mindset, utamaliza contract yako, utarudi nyumbani. Hope hili jibu litakusaidia na mwingine pia ambaye anaweza kuwa kuna swali kama hilo. Thank you.